Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya jana ya Haji Manara kuweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram unaosema watani zetu wametoa tangazo la kuhamasisha kesho watu wajitokeze taifa. Ina maana leo sasa Jumamosi ambapo Yanga anacheza na timu ya Walaita Dicha katika kombe la shirikisho. Anasema ni jambo jema kwa nchi, ila wadada warembo mashallah, ukiacha vitambi vyao fulani hivi amazing, halafu huko hakuna shepu mchanganyiko, naona mitulinga mitupu. Hakika emoji za kucheka. Baada ya ujumbe huo, Dismas Ten yeye alienda akamjibu katika ukurasa wake wa Instagram, akaandika akasema, asante ndugu yangu kwa kunitag, ila naomba nikukumbushe tu akina dada hao unaowaita mitulinga leo ndio waliotoa hela tena waliotafuta kwa jasho lao kukuchangia ukapata matibabu na uliipokea, dunia iliona. Hakika tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ka hashtag kila mwanamke mama na sisi watu. Basi baada ya ujumbe huo Haji Manara akamjibu kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram wa Dismas Ten, anasema nadhani bado ulikuwa kijijini unalima bado. Kwanza nikujuze ili uelewe, matibabu yangu yaligharimu almost US dollar 10,000. Baadhi ya mashabiki wa Yanga kwa ule utamaduni wetu wa kawaida walichanga shilingi za kibongo milioni 1 zilizoletwa na ndugu yangu Jerimulo. Kwa sisi waungwana wala sioni kidogo, ni mapenzi makubwa kwangu, lakini tambua mwanakijiji, unaposema wao ndio walifanya nitibiwe unakosea. Hesabu nyepesi tu, kwenye dola 10,000 kuna milioni ngapi? Brother, zoea zoea mji kwanza, halafu ndio unijibu. Hilo ndio jibu la kwanza la Haji Manara kupitia ukurasa wa Instagram wa Dismas Ten. Lakini baadaye tena Haji Manara tena akarudi tena Haji Manara akasema, halafu ndugu, mitulinga maana yake ni mwanamke mnene, wala si dhihaka, ni Kiswahili chetu mjini. Sasa bro, unaniletea mambo ya porini. Simba na Yanga ni watani wa jadi, hatuna uadui na hatutaacha kucharurana. Kama huwezi rudi shamba. Ndio maana Mkemi na Kaya hawajapaniki, ila wewe umetoa povu. Lakini Haji Manara baada ya kuridhika akarudi tena katika ukurasa wake wa Instagram sasa, ambao ni ukurasa wake rasmi, akaandika akaweka picha tofauti tofauti, akiweka mtu mmoja akiwa anaonyesha kama amejinyonga kwenye golini, lakini vile vile akaposti video fupi akiwa anacheza akionyesha kwamba anaipenda Simba, na akaweka picha nyingine ya wachezaji wa Simba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika anasema, taifa hili limefunga watu wa ajabu sana, watu ambao huvamia vitu wasivyovijua wapi vimetoka. Neno mitulinga halipo katika kamusi rasmi ya Kiswahili, lakini kimjini mjini hutafsirika kama mtu mnene. Ila Simba imeitwa wa matopeni, wa mchangani, na siku hizi wanatuita mikia. Hebu lete tafsiri ya Nasare. Lipi neno baya kati ya mikia na mitulinga? Neno ndio maana ninaipenda Simba. Kuna ustaarabu wa viwango hasa. Simjui mtu aliyetoa povu kwa kuitwa mikia, ila nimegusa ashua kidogo tu hadi mwanakijiji mwandamizi kacheua. Kuanzia sasa tuwaite Mitulinga FC. Alikiswasi hakun, akimaanisha kisasi ni haki. Kama umenuna na huwezi utani tuliorithi, jipige kitanzi kama mwenzio hapo. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba aliposti picha ya mtu akiwa golini amejiweka kitanzi, basi anamwambia kama umenuna na huwezi utani tuliorithi, jipige kitanzi kama mwenzio hapo. Basi hayo ndio majibu ya Haji Manara ambaye ni msemaji. Basi hayo ndio maneno ambayo ameweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akimjibu Dismas Ten kuhusiana na masuala ya matibabu yake ambayo aliweza kwenda kutibiwa baada ya kuugua macho, akisema kwamba milioni 1 sio haba, lakini kwenye dola 10,000 kuna milioni ngapi? Basi hayo ndio aliyoandika akimjibu Dismas Ten, lakini Dismas Ten yeye yuko busy na mambo yake, ameamua kukaa kimya akiheshimu maneno ya watu waliomwambia kwamba swala hilo alipotezee. Basi kwa siku ya leo hatuna la ziada, tuendelee kuwa pamoja. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii na hakikisha basi umebonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapodondosha video mpya. Asante.